Kutokana na kukithiri kwa idadi kubwa ya mifugo ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, hususan katika moyo wa hifadhi hii ya taifa, eneo la Ihefu, serikali ya mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote vya usalama katika eneo hili imeanza operesheni ya kichaka kwa kichaka, mguu kwa mguu, na mambo yote yapo tayari. Na nyuma yangu hapa ni jumla ya ng'ombe zaidi ya 500 hivi ambao ni matokeo ya operation ya siku moja baada ya askari wa hifadhi hii ya Ruaha na kushirikiana na vyombo vingine katika eneo hili la kiutawala kuanza operation hii na kufanikiwa kukamata mifugo hii ambayo inatajwa kuwa zaidi ya 500.
Wafugaji hawa wamekuwa wanajikusanya kwenye makundi mbalimbali na kutumia silaha mbalimbali za jadi, za kiasili, mikuki, mishale na silaha zingine. Wamekuwa wanashambulia askari wetu na wakati mwingine kujaribu kuwadhuru. Na tuna matukio mengi ambayo wakati mwingine wanafanikiwa hata kuchukua mifugo. Kwa hiyo imekuwa ni kama tuko vitani na hawa wafugaji, na hata tunapowapiga fine hizi zinakuwa kama unaona ni kiasi kikubwa cha fedha tumekusanya. Tunaona kama pia hizi fine sio suluhisho, kwa sababu hata ng'ombe 500 leo waliokuwa watapigwa fine na wenyewe wameshatokeza watalipia, lakini baada ya wiki moja hawa watarudi ndani ya hifadhi.
Tumeshatoa elimu katika vijiji vyote ambavyo vinapakana na hifadhi ya Ruaha kueleza wananchi umuhimu wa uhifadhi wa maliasili tulionayo eneo hili, lakini kueleza athari za mifugo kuwepo eneo hili kwa maana ya eneo la Ihefu ambalo ni roho ya mto Ruaha, lakini pia na bwawa la Nyerere ambalo linaendelea kujengwa, lakini wananchi wameendelea kukaidi kwa makusudi.
Kutokana na unyeti na ukubwa wa jambo hili, hususan kuhifadhi eneo hili la hifadhi ya taifa ya Ruaha ambayo ndio imetajwa kutunza vyanzo muhimu vya maji kwa ajili ya maeneo mbalimbali ikiwepo bwawa la Mwalimu Nyerere, mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera naye anafika hapa akiwa na jopo zima la kamati ya usalama mkoa wa Mbeya, na hapa anatoa tamko.
Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo kwamba mifugo iondoke mara moja kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha. Na sisi kama serikali mkoa tunaungana pamoja na wenzetu wa TANAPA na vyombo vingine. Kuanzia leo ni operation mpaka mifugo yote iondoke ndani ya Ruaha National Park. Leo hii tuna mifugo 500 hapa na mifugo mingine zaidi ya, maana hii ni sawa na sijui ni kiwango gani, maana huko ndani iko mifugo zaidi ya 300,000 na inaweza kafika mpaka 400,000. Mifugo ni mingi, ni mingi, tumeshuhudia, tumeruka kwa ndege, tumeona, tumeruka kwa helikopta, tumeona na watu wamejenga mpaka majumba ya kuishi kwenye hifadhi ya taifa Ruaha. Ni lazima tuungane kwa pamoja kati ya Wizara ya Mifugo na sisi watu wa mikoani ili tutengeneze namna bora ya kuhifadhi mifugo kwenye maeneo ambayo ranchi zilizotengwa.
Kupanga ni kuchagua, na pengine kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga na imechagua kuyahifadhi maeneo yote yaliyohifadhiwa likiwemo eneo hili la hifadhi ya taifa ya Ruaha, ambapo Agasti 17 akiwa katika hifadhi ya taifa Mikumi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango naye alizungumzia jambo hili.
Wakati sasa umefika tubadilike, tuanze kufuga kisasa na tuache kupeleka mifugo kwenye hifadhi na mapori tengefu. Na hapa nataka nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa yote, wala sio wewe tu, viongozi wa chama, mkawe mstari wa mbele, msaidie kueleza na kutoa elimu kwa wananchi juu ya madhara ya uharibifu wa mazingira katika hifadhi zetu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.